Haya maisha ya kukaa singo singo haya. Mwanamke tu tunakosana kidogo anaondoka. Yaani nilikuwa sijazoea kufua mimi. Eti anavuta bangi wananisingizia. Eti anavuta bangi wananisingizia. Chongoza unichongoze ngo Bwana Yesu nakuomba. Nakumbuka enzi hizo nilikuwa ndio kwaya master.
Odi, odi, odi hapa. Hapa jamani.
Karibu.
Odi.
Sasa hodi ndio unaingia moja kwa moja. Ah.
Kaka, habari?
Salama.
Mzima? Wewe ndio mhusika hapa, namtafuta mwenye nyumba. Mhusika wa hapa.
Sasa kwani kumtafuta mwenye nyumba ndio usikae?
Ndio, namtafuta sasa, sijajua mhusika ndo yupo nimemkuta au
Karibu kwanza ukae, labda mimi sisikilizaji mtu amesimama. Dada kaa hapa, ndio vitu tulivyo navyo.
hapana. Hapa panatosha, panatosha hapa.
Ah.
Vipi, nimemkuta mwenye nyumba?
Ungesema shida yako, sio kusema kwamba mwenye nyumba. Kwani mwenye nyumba uliomkuta sio mwenye nyumba? Ah, sema shida yako bana.
Wewe ni mwenye nyumba?
Kwani shida gani unataka nikusaidie?
Mbona ufanani kama mwenye nyumba? Wewe umekaa kaa tu kiasala sana. Basi tuachane nayo. Kama wewe mwenye nyumba, kuna vyumba?
Sasa ndio maana unakuja unaongea maneno mengi, unaongea hii nyumba nimejenga sisi Waha hatutaki kujionyesha, sio mpaka ati uonekane umejenga gorofa, mara umejenga kama wale wengine wengine.
Ah, mimi shida yangu nataka chumba. Kama wewe ni mwenye nyumba, basi nijibu kuna chumba au hapana. Basi.
Dada, chumba kipo.
Kipo. Chumba na sebule.
Chumba kipo. Ah, unataka chumba na sebule.
Eh.
Wapangaji walioko hapa nina wapangaji 20. Unaona? Sasa kuna masharti lakini mwenye nyumba nilionayo kama mimi. Nasikia? Hapa nilipo wanangu wako shuleni.
Sawa.
Mke wangu alipata dharura.
Una mke?
Dada we shida si ni chumba, kwani unaniuliza na mke?
Ah, sawa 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 sawa.
Alipata dharura tu, umeona?
Sawa.
Lakini yeye atakuja tu. Sasa sikiliza. Chumba napangisha 50,000 na hizi
55,000.
na 100 hizi na 500. Kwa sababu ya kitu kimoja. Tuna maji, tuna bomba ni hili. Unakiona hiki kisima hiki?
Sawa.
Hiki kisima kuna wanaogisafisha. Tunawachangia 10,000 kwa mwezi.
Sawa.
Umeme unatakiwa utoe 15,000 kwa mwezi.
Sawa.
Na kingine sasa, ukisha kubaliana na chumba, inatakiwa chakula cha kwanza utakachokipika ni cha baba mwenye nyumba.
Sawa. Sawa. Sharti la kwanza.
Hiyo ni sharti ya kwanza. Cha pili, haitakiwi baba mwenye nyumba apike mlenda hafu wewe ule wali.
Sharti namba 2 hilo. Sharti namba 2.
Nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Usije kwamba ukahamia ikawa ni mvurugo. Unasikia?
Sawa.
Watoto kama una watoto hairuhusiwi kuwapeleka kwenye choo ambacho baba mwenye nyumba anachojihudumia yeye.
Kwa hiyo hapa kuna vyoo viwili, cha baba mwenye nyumba.
Tulia kwanza, nakupa masharti yangu. Unaelewa? Sharti ya 4. Tuko la ngapi?
La nne ndio.
Haitakiwi ukiwa na mke wako au mume wako au umeleta mpenzi wako humu ndani, hakuna cha kujibebisha mara kelele nizisikie. Hiyo ni makosa.
Sasa mbona masharti yako mengi sana?
Na hakuna kuleta hawara kwenye nyumba yangu.
Wewe.
Na hakuna kuleta nanili. Haitakiwi upike nyama siku za Ijumatano na Jumapili, ni marufuku. Na hairuhusiwi nikiwa mimi nimepiga muziki mkubwa kwenye nyumba yangu halafu mpangaji apige muziki. Hiyo ni never. Mnanisikia? Kwa dada, kama umekuja kutafuta chumba ndio umepata, lakini isitoshe una mume.
Mimi mume ninaye, ila mume wangu kwa sasa Amefungwa, yuko jela.
Amefunga yuko jela kwa kosa gani?
Kafungwa, yuko jela kwa kosa la kumuua, alimchinja mwenye nyumba. Kwa kosa la mwenye nyumba alimdai kodi, akabidi amchinje. Kwa hiyo ikawa amechukuliwa hatua, amefungwa, yuko magereza sasa hivi. Na pia
Una mtoto?
nina watoto 10 na kila mtoto wamezidiana mwaka huu, mwaka mmoja mmoja.
Una watoto 10?
Yeah.
Na wanazidiana mwaka mmoja mmoja.
Ndio.
Sasa dada, halafu kuna sharti nyingine nilikuwa nimesahau. Unasikia? Samahani lakini kwa sababu sikulitanguliza mwanzoni. Kwa kweli inatakiwa kama ukipika chakula kizuri kizuri kila asubuhi jioni, inatakiwa kila pleti ya wali. Na kingine, mna godoro la inchi ngapi?
La inchi 12. Sasa mi masharti yako baba mwenye nyumba nimeyaelewa na nimeyakubali. Niko tayari kufanya unavyotaka wewe. Sasa nataka kujua vipi chumba napata au?
Chumba kilichopo nilichotaka kukupatia na nilifunguo mke wangu alienda nazo. Hebu labda niachie namba ya simu nitakutafuta.
Ah. Leta simu sasa nikupe namba.
Nitakupigia. Nitajie tu mimi kichwani waga na kalili.
0755 39 52 91.
Nimesha zina akili kabisa.
Basi sawa, mimi ngoja niende. Utanitafuta sasa eti.
Utawasalimia na hiyo shule yako hiyo.
Haya.
Jamani. Nilikuwa nimeingiliwa. Mtu sijui amekuja sijui amevaa nguo gani. Nimupe chumba. Halafu mume wake limeshaua watu na nilimu baba mwenye nyumba, na mimi mwenyewe bado ni kijana mdogo, nimejenga nyumba yangu hii kwa muda mchache. Nije nife kabla si nanili. Si mara mia tu nikamwambia chumba kimechukuliwa. Mungu bana, kama hujafa hujaumbika.